Tenga muda wa kuiombea familia yako. Mungu akikupa neema, tafuta muda wa kuiombea familia. Mara nyingi adui huwa anatumia lango la familia kuweza kujeruhi maisha yetu ya kiroho. Wengi wa watu wamejikuta hawawezi kuomba, wana uchungu, wana maumivu moyoni kwa sababu ya vita za familia. Mungu ikiwa amekupa mwenza, pata muda wa kumwombea. Mungu ikiwa amekupa watoto, pata muda wa kuombea. Mungu amekupa wazazi wako hai, pata muda wa kuombea. Waombee watu wanaokaa kwenye nyumba yako. Waombee watu ambao wako kwenye familia yako. Wakati mwingine baraka za Mungu, Mungu anazipitisha kupitia mmojawapo kwenye familia. Adui anajua kwamba ili uweze kufanyikiwa, lazima familia yako iwe na amani. Adui anaweza kaleta uharibifu ili tu moyo wako usiwe na amani. Adui anaweza kaleta maumivu kwenye familia ili upoteze muda wa kuomba, upoteze muda wa kufanya kazi, upoteze muda wa kutulia na kufanya vitu vyako vya maana, upate muda wa kuanza kutafakari maumivu na mateso. Kuiombea familia ni jambo muhimu sana. Adui huwa anaiba nafasi ya kuiombea familia. Anakupa uzito, anakufanya uone kawaida, na anaruhusu maumivu na uchokozi mdogo mdogo ambao katikati ya huo unaleta maumivu na unaweza kukuondolea kabisa ukaribu wako na Mungu. Jitahidi sasa kupata muda wa kuiombea familia yako. Familia yako ni lango la kuingizia baraka kwenye maisha yako. Adui akikukosa wewe, atamtafuta mtu muhimu kwenye familia aweze kumpata huyo, anajua amekupata wewe. Kuna mtu ambaye ni sehemu ya moyo wako, unajua akiguswa huyo ni sawa moyo wako umeguswa. Pata muda wa kumwombea. Huwezi ukasema fulani nampenda au namthamini bila kumwombea. Pata muda wa kumwombea ulinzi, pata muda wa kumwombea Mungu aweze kumtunza, Mungu aweze kumlinda, na Mungu ni mwaminifu. Unapoacha kuomba, maana umeruhusu shetani afanye uharibifu kwenye familia yako. Yoshua sura 24 mstari wa 15. Nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katikati ya nchi yao. Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Utaona vile ambavyo Yoshua aliweka msimamo wa imani ya kile ambacho alikuwa anakiamini. Kuna watu wanatumikia miungu mingine kwenye familia. Leo ninakushauri ya kwamba nyumba yako na familia yako ifundishe kumtumikia Bwana. Watu ambao wamekuzunguka wafundishe kumtumikia Bwana. Onyesha waziwazi msimamo wa imani yako ya kwamba umemwamini Mungu, hautumaini kitu kingine chochote, unamtumaini Mungu. Wafundishe watu walio katika mazingira yako wajue kwamba ndani yako unaye Mungu. Mara nyingi tumekuwa ni watu ambao hatuonyeshi msimamo wa imani, na hatuwezi kuonyesha msimamo wa imani kwa sababu maisha yetu yamekuwa hayana afya mbele za Mungu. Amua kubadilika, amua kumtumaini Mungu, amua kuwafundisha watu wa familia yako jinsi ya kumtegemea Mungu kwenye mambo yote. Ikiwa una mume hajaamini, una mke hajaamini, una girlfriend au boyfriend ambaye unaona ni wa thamani kwenye maisha yako hajaamini, au una watoto wako, wafundishe kuwarithisha Mungu aliye ndani yako. Watu wa giza wanawafundisha watoto wao na watu kwenye familia zao jinsi ya kuwarithisha miungu yao, uchawi wao, madhabahu zao. Wewe wafundishe watu wa karibu yako kuwarithisha Mungu aliye ndani yako. Ukiwapatia Mungu aliye ndani yako, Mungu ataweza kuwa imara kwenye maisha yao. Unahitaji kutambua kwamba baraka za Mungu huwa zinaenda kizazi hata kizazi, zinaenda familia hata familia. Biblia ilionyesha wazi ya kwamba Ibrahimu alikuwa amebarikiwa na wale wote watakaoingia kwenye familia yake watakuwa wamebarikiwa. Yeyote atakayekanyaga kwenye familia ya Ibrahimu ilikuwa ni sharti abarikiwe, kwa sababu Mungu alikuwa amefanya agano na Ibrahimu jinsi ya kumfanya kuwa taifa, na kila atakayeingia kwenye nyumba yake atabarikiwa. Unahitaji kuiombea nyumba yako iwe ni nyumba ya baraka. Unahitaji kuombea familia yako iwe familia ya baraka. Kataa roho za mafarakano, roho za matengano, mapigano. Kuna familia zinakuwa na magomvi yasiyoisha. Kuna familia zinawaziana mabaya, mnawaziana kufanyana visasi. Mungu akufanye wewe ukawe mpatanishi wa familia kwa jina la Yesu. Mungu akufanye wewe ukawe daraja la familia katika jina la Yesu. Natambua kwamba kuna baadhi ya familia wachache walioamini, na vita yao walioamini inakuwa ni kubwa, kwa sababu wasioamini wanakuwa ni wengi. Kwa hiyo wanawapiga vita kwenye baadhi ya mambo muhimu hawakushirikishi. Unaona kwenye familia umeinuka kidogo au umeinuliwa kidogo, vita yako inakuwa ni kubwa. Usiogope, Mungu ana mpango mzuri na wewe. Wengine tumezaliwa kwenye familia ambazo ni maskini kabisa.
Wazazi walikuwa hawajawekeza, hawana chochote. Tulichokirisi kwao ni majina tu ya ukoo, ni majina tu ya familia, lakini hakuna chochote ambacho tumekirithi. Wakati mwingine hata elimu hujasomeshwa vizuri vya kutosha. Leo hii unakutana na wakati mgumu, pata muda wa kuomba. Na mwingine anaongea na wewe ni lango kwenye familia. Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Omba, omba, omba. Vita yako sio mtu wa kawaida wewe. Vita yako sio ya kawaida. Mungu amekupa neema, omba na Mungu atakusaidia. Mungu atakutia nguvu. Wakati mwingine unahitaji kuomba ili mambo yaweze kutokea. Mungu amekupa neema, ni mama kwenye familia. Ombea familia yako, ombea watoto wako, wakusanye waweke pamoja, waombee, ombea ufahamu wao, kataa maroho ya kurithi. Kuna mambo ambayo uliwahi kuyapitia wewe, baba unanisikia, mama unanisikia, dada unanisikia, hutamani kabisa watoto wako wayapitie. Mwambie Mungu, nazuia hayo mambo yasiendelee kwenye familia yangu, nazuia hivyo vitu visiendelee kwenye ukoo wangu, na vinyamazisha kupitia jina la Yesu. Mungu atakusaidia. Mungu ni mwaminifu. Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu hawezi kukuacha. Mungu atakusaidia. Tatizo lako unaogopa, tatizo lako umekuwa mvivu kuomba. Omba, Mungu atakusaidia. Isaya 41 mstari wa 10 anasema, usiogope kwa maana mimi nipo pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakushika kwa mkono wa kuume. Anasema Mungu atakusaidia. Kwa hiyo usiogope kwa changamoto yoyote ile, usiogope kwa jaribu lolote lile unaopitia, usiogope kwa gumu lolote ambalo limesimama mbele yako. Mungu atakusaidia. Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, Mungu atakuokoa. Yeye ni kimbilio lako. Amesema kwenye Zaburi ya 91 ukianzia mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu, yeye ni mwaminifu kwako, atakuokoa kwenye jambo lolote lile. Kwa hiyo inua imani yako, mtumaini Mungu. Inua imani yako, Mungu atakufanyikisha kwenye mambo yako yote. Mungu ataifanyikisha familia yako. Una watoto wako wanasoma, Mungu atawasaidia. Pata muda wa kuwaombea, walee katika msingi mzuri kama inavyosema kwenye Mithali 22 mstari wa 6, anasema mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Tunza watoto wako, waombee watoto wako, walinde watoto wako kwa maombi. Simama kwenye nafasi yako, linda familia yako, linda mahusiano yako, linda ndoa yako, linda wazazi wako kwa maombi. Waombee watu wa karibu yako na ndugu wamekulea. Pata muda wa kuombea. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu naungana pamoja na mtu huyu ambaye ameinua imani yake sasa, anaomba kwa ajili ya familia yake. Baba, tunaomba toba na rehema kwa ajili ya familia zetu. Tunatubu Bwana. Ayubu anasema pengine watoto wangu wametenda dhambi bila mimi kujua, akawa anatoa sadaka ya utakaso kwa ajili ya watoto wake. Hata sisi pengine Bwana, watu wa karibu yetu au pengine wenza wetu wamekosea bila si kujua, au sisi wenyewe tumekukosea, au wazazi wetu Bwana, au watoto wetu, au watu tulionao karibu kwenye maisha yetu. Baba, tunaomba rehema. Anza kuomba rehema kwa ajili ya familia yako. Omba rehema, usijihesabie haki. Usianze tu kuvunja na kubomoa. Kuna matatizo mengine yanaweza kawa yanatokea kwenye familia kwa sababu kuna watu walikosea, walijiunganisha na miungu mingine, wakaleta miungu ya kigeni kwenye familia na adui akapata mlango. Baba, tunaomba rehema. Pengine tumekosea kwa kujua, pengine kwa kutokujua. Tunatubu mbele zako, tunaomba msamaha Bwana. Omba msamaha mbele za Mungu. Mungu, tunaomba rehema. Kama si wewe Bwana ambaye utakuwa pamoja nasi, hatuwezi kuvuka popote. Tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba huruma yako Bwana, tunaomba utuhurumie. Hurumia familia hii, hurumia ukoo huu, hurumia ndugu hawa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasimama kuiombea familia, tunaombea rehema kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya watu wetu wa karibu. Tunaomba rehema zako Bwana. Wewe ni Mungu mwingi wa rehema, unawarehemu maelfu kwa maelfu wale ambao wamekukusudia na kutafuta kwa bidii. Baba, tumekuja mbele zako, wale unaotupenda, tunaomba rehema zako Bwana, tunaomba msamaha wako Bwana. Omba rehema. Omba rehema tu mbele za Bwana. Mungu ni mwaminifu anakurehemu. Mungu ni mwaminifu anarehemu familia yako. Haijalishi ni dhambi gani ambayo imesimama, haijalishi ni dhambi gani ambayo iko mbele. Mungu anatakasa, Mungu anaosha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunasema asante Bwana kwa sababu umepokea rehema. Tunasema asante Bwana kwa sababu umetupatia rehema, umekubali toba zetu katika jina la Yesu. Nami nimevaa sasa ujasiri nikiwa na jina la Yesu Kristo na chepeo ya wokovu. Baba, ninaenda kila kinyume na kila roho za mafarakano kwenye familia hii. Navunja roho za mafarakano, navunja roho za uharibifu, roho za magomvi na upishani. Nakemea kwa jina la Yesu. Ewe pepo unayeinuka kwenye familia, ewe uzito unayeinuka kwenye familia, toka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu. Ninakemea kila roho ya mafarakano, nakemea kila roho ya uharibifu, roho ya giza, mapepo ya magonjwa, roho za kipepo zinazojiinua nazikemea. Wengine familia zenu zina roho za magonjwa, navunja kwa jina la Yesu, nashambulia kwa moto wa mbinguni kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila nguvu za kichawi, kila nguvu za giza, toka kwenye familia, toka kwenye familia, Toka kwenye familia, kila maagano ya familia, kila madhabahu za familia nazivunja kwa jina la Yesu, nazivunja kwa jina la Yesu. Vunja pamoja nami, piga kule kwenu na kujua, piga kule kule, nenda katika ulimwengu wa roho, vuta ile familia yako, vuta wazazi wako waliko huko huko, hata kama wako mbali na wewe, waombee. Wengine mna watoto wenu wako hostel, wako boarding, omba kwa ajili yao. Mwingine una mtoto wako na watoto wako wengine wadogo, omba, vunja kila maroho mabaya, vunja kila maroho ya kurithi tabia mbaya, roho za hasira, roho za kiburi, tunakemea, tunasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila roho za uharibifu, kila roho ya kuanzisha mambo ya yatimii, nakemea kwa jina la Yesu. Wale wanaosoma hawafikiagi malengo, wengine wanaishia njiani, tunakataa kupatia mimba shuleni, tunakataa roho za kutokupenda shule, nakataa, vunja kwa jina la Yesu. Ombea kama una watoto wako, wafungue. Wengine watoto wako hawaolewi, watoto wako hawaoi, wengine roho za ulevi zimewakamata, piga kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu, piga hiyo madhabahu ya giza, toka kila laana, toka kila mikosi, tunaiondoa, tunailipua, toesha kwa jina la Yesu. Roho za giza, madhabahu za uasherati, roho za kurudishwa nyuma, nazikemea. Wengine kwenye familia mpati kazi, kemea hilo pepo chafu, toa hilo pepo, vunja kwa jina la Yesu, kemea liondoke sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaachilia ufungulivu. Roho za kichawi na ushirikina kwenye familia ziondoe. Wengine koo zenu zina ushirikina, zina uchawi, zina maagano, zina miungu, vunja kwa jina la Yesu, piga kwa jina la Yesu. Weka ulinzi kwenye nyumba yako, weka ulinzi kwenye familia yako, weka ulinzi kila mahali. Achilia ulinzi wa damu Yesu, achilia ulinzi wa damu Yesu, achilia ulinzi wa damu Yesu kila mahali. Tunaweka ulinzi, tunaachilia ulinzi, tunakataa taarifa mbaya, roho za mauti kwenye familia tunaamuru zishindwe. Maagano ya mauti, watu kufa kila mwezi, watu kufa kila kipindi fulani, na piga agano la mauti, toka kwa jina la Yesu. Ewe agano la mauti, toka. Wengine mimba zinakufa kufa, wengine vitu vinaharibika haribika, wengine pesa zikai kwenye mikono, toka wewe roho chafu. Na achilia ukombozi kwenye familia yako, na muombea huyo mwenza wako, na muombea huyo rafiki yako. Mwingine unatamani kupata ndoa, mwingine unatamani kupata kazi, mwingine unatamani kupata hiki na kile, wengine roho za magonjwa na watesa. Natamka ufungulivu, pokea malaika ufungulivu hapo hapo ulipo. Nguvu ya Mungu inapita, hiyo inapita, hiyo inapita, hiyo inashuka, hiyo inashuka. Ipokee kwa jina la Yesu. Inakufungua sasa, inafungua familia yako, inafungua nyumba yako, inafungua malango yako katika jina la Yesu. Natamka baraka kwako, ukabarikiwe katika kila jambo. Mungu akurejeshee kila kilichopotea. Anza kurejesha sasa, rejesha vitu vizuri vilivyoibiwa, kama ni kwa familia yako, kama ni kwako mwenyewe, kama ni kwa ndoa yako, kama ni kwa wazazi wako, ni kwa walezi wako, ni kwa ndugu zako, watoto wako, wa ndugu zako wa muhimu kwenye maisha yako. Achilia rejesho, rejesha kila kilichoibiwa, rejesha kila kilichotekwa, kama ni afya, kama ni uchumi, kama ni amani, kama ni upendo, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha kwa jina la Yesu, rejesha nuru kwenye familia katika jina la Yesu. Kila kilichoibiwa na kilicholiwa na madumadu na nzige na palali na tunutu, tunarejesha kwa jina la Yesu, tunarejesha kwa jina la Yesu. Chochote kile kilicho kwenye ukoo wetu, kilicho kwenye familia yetu, naweka ulinzi, navunja kila miungu, navunja kila mafatilizi, navunja kila miungu, ile ya familia, ile ya milima, ile ya mito, ile ya mabahari, ile ya nyoka, ile ya vyungu, ile ya makaburi, navunja kwa jina la Yesu. Miungu ya pombe navunja kwa jina la Yesu. Narejesha amani, narejesha ulinzi, narejesha kukujua we Mungu. Mungu kaachilie neema, watu kwenye familia wakakujue, watu kwenye familia hii wakakujue, wakakuelewe wewe, wakakutumaini wewe katika jina la Yesu. Nyumba yako unaokaa, na achilia ulinzi wa nguvu za Mungu. Mungu akakulindie kila mahali ukawe salama. Mungu akatunze kila mahali ukawe salama. Mungu akaweke ulinzi kila mahali kwenye kila cha kwako kinachoitwa kwa jina lako, kiwe salama, kiwe salama, kiwe salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Hongera kwa kufanya maombi ya familia. Ni maombi muhimu. Ukipata neema yaombe mara kwa mara, yatakuvusha na ataleta amani kwenye familia. Adui anaweza katumia lango la mwenza wako au mtoto au mtu wa karibu ili kukujeruhi, ili kukuumiza. Usiruhusu maumivu hayo yakakaa moyoni. Pata muda wa kuomba, achilia, Mungu atakusaidia. Wazazi wako pia, maisha wanaopitia yanaweza kaa yanaumiza moyo wako. Pata muda wa kuombea. Sema, Mungu, ninaomba haya macho yangu yakaone neema, yakaone mafanikio. Mungu nisaidie kupitia mimi nikalete badiliko, nikalete matokeo makubwa, yale ambayo watu kwenye familia yetu hawajaiyafanya. Mungu kanitumie mimi yakatokee katika jina la Yesu. Mungu akubariki, akutende mema. Ninaamini maombi haya yatakuwa dawa kwako na yatakuvusha kwenye nyakati ngumu. Hii ilikuwa ni ibada kamili na ilikuwa ni maombi kamili kabisa. Hapo ulipo unaweza ukajiconnect kwa sadaka yako ya hiari kusindikiza maombi haya ya familia. Basi unaweza kamata sadaka yako kwa imani. Baba, katika jina la Yesu ninaikamata sadaka hii. Mwingine anao kwenye simu, mwingine anao mkononi. Naiombea Ikafanyike lango la kufungua malango kwenye familia. Naweka kupitia sadaka hii Mungu ukaweze kumwinua mtu huyu, kupitia sadaka yake hiyo ukaweze kufungua malango makubwa, ukaende kuangusha kila madhabahu za giza. Pengine kuna sadaka ziliwahi kutolewa kwa miungu, ziliwahi kutolewa ili kufunga familia. Sadaka hii ikalete utakaso na urejesho katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki kwa sadaka yako. Unaweza ukaachilia sadaka yako kwa namba ya simu 0743913291. Ni namba ya Vodacom M-Pesa inaonekana hapo chini kwenye skrini yako. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaweza kaendelea kupokea vipindi vya kiroho kwa namba iliyoandikwa WhatsApp. Niambie mtumishi wa Mungu nahitaji uniunge kwenye group. Naomba.